Mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 umesomwa hii leo bungeni kwa mara ya tatu, wabunge kutoka pande zote mbili wakionyesha tofauti zao kwenye mswada huo. Mwanahabari wetu Titus Maloba anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Mswada wa fedha mwaka wa 2023 leo unasomwa bungeni na umetarajiwa kujadiliwa kifungu baada ya kingine kwa mujibu wa ratiba ya Bunge la Taifa, huku kamati ya bunge ya biashara ikiwa imeidhinisha mara kwa mara ratiba ya mjadala huo Jumatano iliyopita. Macho yote sasa ilielekezwa kwa wajumbe tawala wa Kenya Kwanza na wa Azimio la Umoja ambao wanapinga mswada huo. Mirengo ya Azimio na Kenya Kwanza wote waliwataka wabunge wao wote kuhudhuria kikao cha leo, wabunge wa Azimio wakitakiwa kuangusha kabisa kwenye kaburi la sahau na wale wa Kenya Kwanza wakitakiwa kuunga mkono 100%. Ila je, mswada huu ungepitishwa au kupingwa bungeni? Hii ina manufaa yapi kwa Wakenya?
Kwangu kwa yale manufaa ambayo wanasema waongelee bunge kupitisha ile mswada ya mbili, nasema ingekuwa vizuri kama wangeipitisha, kwa sababu ni sisi wenyewe tutakuwa tunajinasua kutoka katika umateka wa madeni ya nje.
Kila kitu itapanda, kila kitu juu mafuta inakathirisha kila kitu, hata uchumi itakuwa juu sana. Ile kitu yenye napendekeza ni kwamba angeangalia vile viwanda ambazo zilianguka, ambazo tena anaweza amusha viwanda zingine ambazo maybe kwa kila kaunti aweke kiwanda, kwa kila kaunti aweke kiwanda.
Marekebisho yaliyofanywa kwenye mswada huu na yakapendekezwa na walio wengi bungeni ni pamoja na ushuru wa kufadhili mradi wa nyumba kutoka 3% hadi 1.5%, michezo ya kamari kutoka 20% hadi 12.5%, sanaa za kidijitali kutoka 15% hadi 5%. Mapato ya kodi pia yamepunguzwa kutoka 10% hadi 7.5%. Makataa ya kuwasilisha ushuru wa zuio kwa KRA pia yameongezwa hadi siku 5 za kazi kutoka saa 24 zilizopendekezwa. Kodi ya mapato kwa wafanyikazi wanaopata kati ya shilingi 500,000 hadi shilingi 800,000 ilipunguzwa kutoka 35% hadi 32%, na kwa wale wanaopata zaidi ya shilingi 800,000 sasa wanatakiwa kutoa 35%.
Kutokana na mchakato mzima unaoendelea bungeni wa mswada wa fedha, hatima ya mswada huo imebainika na swali linabakia ni je, wengi walio bungeni wanaoweza kupitisha mswada ama wengi waliowachagua kwenda bungeni kupitisha mswada huo? Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.